Ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, swali la Mheshimiwa mbunge wa Ludewa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na nichukue nafasi hii kuomba swali la wananchi wa Ludewa namba 119 sasa lipewe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Zakaria Kamonga, mbunge wa Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Njombe kinachojengwa katika wilaya ya Ludewa ni miongoni mwa vyuo vilivyokuwa vinajengwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya ualimu, yani STIVET. Mradi huu ulikuwa unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani AfDB, ambapo mkataba kati ya serikali na benki hiyo uliisha muda wake tarehe 31 Disemba 2019 kabla mradi kukamilika. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa kukamilika kwa mradi huu, utekelezaji wa mradi huu utaendelea kupitia mradi wa kukuza ujuzi na stadi za kazi, yani ESPJ, kwa utaratibu wa force account. Tathmini ya gharama imefanyika ambapo jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 342 laki 678 elfu 784.32 zitatumika katika kukamilisha ujenzi huu. Ujenzi wa chuo hiki unatarajiwa kuanza tena katika mwaka wa fedha 2021. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kamonga, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa halmashauri ya wilaya Ludewa ina uhaba mkubwa wa walimu kwenye shule zake za msingi, jambo linalopelekea wazazi kuchangishwa kati ya shilingi 15,000 mpaka 20,000 kwa ajili ya kuajiri walimu wa kujitolea kwenye kata ya Mlangali, Mavanga na Lugarawa. Je, ni lini serikali itapeleka walimu wa kutosha kwenye shule za msingi za wilaya Ludewa ikiwa ni pamoja na kuwaajiri wale walimu waliojitolea kwa muda mrefu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, shule 23 za sekondari zilizopo jimboni Ludewa hazijafanyiwa ukaguzi muda mrefu. Je, ni lini wizara itatoa maelekezo kwa wadhibiti ubora wa elimu walioko pale Ludewa waweze kufanya ukaguzi huo kuliko kuendelea kusubiri wakaguzi toka kanda? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kamonga, mbunge wa Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna changamoto ya uhaba wa walimu katika maeneo mbalimbali nchini. Na kama mnavyofahamu, hivi punde tu Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba wale walimu 6,000 ambao wakuziba nafasi utaratibu wake uweze kufanyika mapema. Lakini kama mnavyofahamu, mwaka jana mwezi wa Novemba serikali ilitoa kibali cha kuajiri walimu zaidi ya 13,000. Tunaamini kati ya wale 13,000 walimu wa elfu karibu 8 walikuwa tayari wameshasambazwa mashuleni na walimu 5,000 walikuwa wanaendelea na mchakato. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mgawanyo huu sasa na hao 6,000 ambao watakaopatikana hivi punde, tunaamini unakwenda kutatua tatizo lile la upungufu wa walimu katika maeneo ya halmashauri zetu ikiwemo na halmashauri au wilaya ya Ludewa. Mheshimiwa Spika, hili la kuchangishwa walimu wazazi, naomba tulibebe, tutashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tuweze kuangalia namna gani jambo hili linaweza likachukuliwa hatua. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la pili Amezungumzia swala la ukaguzi wa shule. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea na kuimarisha kitengo hiki cha wadhibiti ubora ambapo hatua tofauti tofauti zimeweza kufanyika katika kipindi cha kuanzia mwaka 2018-19 mpaka hii 2021. Mheshimiwa Spika, wizara imeweza kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tumeweza kusambaza walimu wadhibiti ubora 400 katika halmashauri zote nchini. Lakini katika kipindi cha mwaka 18-19 20 mpaka 2021 jumla ya ofisi za udhibiti ubora 100 katika halmashauri zetu zimeweza kujengwa, na mpaka hivi ninavyozungumza tunaendelea na ujenzi pamoja na ukarabati wa ujenzi wa ofisi 55 na ukarabati wa ofisi 31. Lakini sambamba na hiyo, wizara yangu tumeweza kununua na kusambaza magari 83 kwenye halmashauri tofauti tofauti. Lengo la kufanya haya yote, Mheshimiwa Spika, ili kuweza kuimarisha kitengo chetu hiki cha udhibiti ubora haswa haswa katika halmashauri zetu. Katika kufanya hivyo sasa, tunaamini kutokana na ongezeko la shule nyingi ambazo zinahitaji kukaguliwa za msingi na sekondari, tutaweza sasa tunaweza kuzifikia shule hizo kwa umakini mkubwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sasa udhibiti ubora, wadhibiti wetu wa ubora hawa wa wilaya watakwenda kufanya ukaguzi katika shule hizi za msingi na sekondari katika maeneo waliopo badala ya kutumia wale wadhibiti ubora wa kanda ambao walikuwa wanakagua hizi shule katika kipindi kilichopita. Asante Mheshimiwa Spika.